Aliyezungumzwa ambaye ana mali amezungumzwa kwa njia nyingi ndani ya Qur'ani. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali zao wana haki maalum kwa wale ambao wameomba na wale ambao wamejizuilia kuomba. Vile vile imekuja kalla bal la tukrimuna alyatim, hapana, hivyo sivyo, hamkuwa nyinyi ni wenye kuwatukuza mayatima. Vile vile raita alladhi yukadhib fadhalika alladhi yad'u alyatim, anayemtupa anayemsukuma yatima, huyu ni mtu ambaye anakadhibisha dini. Utaona haya yote yamekuja katika masala ya utoaji, kama ilivyokuja kwenye sehemu nyingine ya Qur'ani, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Lakini mwanzo imesema nini? Walaili idha yakhsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Mwenye kuwa nacho kitu, man a'ta wattaqa, kwanza anacho amekitoa, halafu katika kutoa kwake ikawa kumepelekea yeye amemcha Mola wake, halafu na akayasadikisha yale ambayo ni mema yaliyozungumziwa ni malipo, kwamba atapata mtu malipo. Allah asema fasanu yassiruhu lil yusra, tutamfanyia yeye wepesi kuyatenda yale ambayo yatakayompa yeye pepo. Kupitia maneno kama haya, huyu mwenye mali amepita katika mazungumzo ya aina hii.